Kwa hiyo tumekuja na project hii ya Tanzania Creators Award sio kwa lengo la kupima nani ana maudhui yenye ubora kiasi gani, labda nani ana kamera nzuri zaidi ya mwenzie. Hapana, tunachotaka kupima, tunapima impact na value, yaani mchango kwenye jamii pamoja na thamani ulioiweka kupitia kile ambacho unakifanya pale nyuma au mbele ya kamera. Kwa hiyo tunalileta jambo hili kwa Watanzania wote, kwa sababu Watanzania sisi, kama wewe sio content creator in one way or another, basi utakuwa ni shabiki wa content creator fulani. Kwa hiyo lazima kwa namna moja au nyingine tunaathirika na content creation kwenye nchi yetu hii, iwe ni kwa kupenda au kwa kutokupenda. Sasa kwa sababu sisi tumeliona hilo, tumeona ni muhimu sana kutengeneza platform ya kutambua na kuwathamini na kuwapongeza content creators wanaofanya vizuri katika kada mbalimbali. Lengo letu mama ni hilo, lakini kitu ambacho kinatuhamasisha zaidi, tumejikita zaidi kwenye kuangalia ni content creator gani ambaye anafanya vizuri kwenye maeneo makubwa matatu: aidha kutoa elimu au kutoa taarifa sahihi au kuburudisha, yani to entertain, to inform, si ndio, or to educate. Haya ndio maeneo makubwa ambayo tunataka tuyatazame kwa huyu content creator. Kwa narudia tena kukazia hapa kwamba content creator ambaye sisi Tanzania Creators Award tunakwenda kumreward ni yule ambaye ametumia maudhui ndiyo, lakini ameyatumia kwa mchango chanya na kuacha thamani kwenye jamii yake kupitia kitu anachokifanya. Au nani ana wafuasi wengi zaidi, au nani ana ushawishi mkubwa zaidi. Hapana. Ndio maana tuzo zetu hatujaweka neno content kwenye tuzo pale kabisa, kwenye jina la tuzo tumesema ni Tanzania Creators Award, kwa sababu sisi nyenzo yetu kuu ya hizi tuzo sio content, bali kile kilicho ndani ya content. Kwa unaweza kuwa na content kali sana inavutia watu wengi sana, lakini kwetu usiwe mshindi kwenye tuzo zetu. Sisi tunachoangalia ni mchango wako uliouweka pamoja na thamani ulioitengeneza, value and impact ambayo umeiacha kwenye jamii yako kupitia unachokifanya. Na leo tutafungua dirisha la mapendekezo kuruhusu Watanzania wote waweze kupendekeza ni nani ambaye amekuwa akifanya vizuri kwenye eneo fulani na fulani na fulani. Tunazo sector categories 15 ambazo tumezi assess na tumefanya utafiti tukagundua ni maeneo ambayo yana athari kubwa zaidi kupitia mitandao. Tukasema hizi lazima tuzichukue na tuzitumie, tulete kwa Watanzania watuambie ni vijana gani au ni watu gani ambao kwenye maeneo fulani na fulani wamewasaidia kwa namna moja au nyingine, aidha wamejifunza au wamepata taarifa sahihi kwa wakati, mambo yao yameweza kwenda vizuri, wengine biashara zao zimeweza kufanikiwa, au wengine wameweza kununua bidhaa au huduma kwa kutumia wale ma content creators wa kuaminika. Hapo hatupimi followers peke yake, wala hatutapima influence yake peke yake, bali tunapima weledi wake wa kazi, taratibu ambao anautumia, miiko ambayo anaitumia, lakini pia na value ya maudhui yake. Tarehe 17 mpaka tarehe 23 Januari, dirisha la mapendekezo ya content creators litakuwa limefunguliwa rasmi, kumaanisha kuanzia leo mpaka tarehe 23 Januari. Hizi ni siku takriban 7. Dirisha la mapendekezo litakuwa limefanyaje? Limefunguliwa. Njia gani zitatumika watu kuweza kutuma mapendekezo yao? Yuko mtu ambaye atalizungumza hilo vizuri. Lakini kuanzia tarehe 24 mpaka tarehe 26 Januari, hii itakuwa ni hizi ni siku tatu. Hizi zitakuwa ni siku za judging. Itafanywa judging, wale watu wataletwa wengi sana, lakini hatutaenda nao wote kwa Watanzania. Tutachuja, tuangalie ni watu gani ambao wanastahili. Baada ya hapo tutawarudishia Watanzania, wao watakuja kutupigia kura sasa. Kwa hiyo kuna release nomination ambayo itafanyika kuanzia tarehe 27 mpaka tarehe 30. Kwa hiyo tutakuwa tuna siku tatu ya kuanza kutoa nominees ambao wamefanikiwa kuvuka kura. Kwa hiyo tutakuwa tuna siku takriban 10 kama sio 11 hapo za Watanzania kupiga kura kuwa ni nani anayestahili Kushinda. Tarehe 12 Februari tutakuwa na kilele cha tuzo zetu ambacho tutafanya pale katika ukumbi wa Mlimani City, Dar es Salaam, Tanzania, kuanzia saa 12 jioni mpaka hapo baadaye. Kwanza kabisa ni sekta ya comedy and skits. Hii ni sanaa ya vichekesho. Sekta ya pili ni music and dance. Sekta ya tatu ni education and inspiration, watu wa elimu hawa na wahamasishaji. Sekta ya nne ni lifestyle and fashion. Sehemu nyingine ni food and cooking. Hapa kuna wale wasafiri, lakini watalii na wale watu wa utamaduni. Haya, sehemu nyingine ni sport and fitness. Hii ni category ya saba, masuala ya michezo. Sehemu nyingine ni medicine, health and wellness, masuala ya afya.
Sisi hapa tutadeal na ukusanyaji wa data zote kuanzia kwenye nominations mpaka voting. Mtu anachotakiwa kufanya ni ataenda kwenye ukurasa wa Instagram wa Creator Awards na atakuta pale namba ya WhatsApp, atatuma kwenda Instagram au WhatsApp, ataandika nominate, alafu hapo atatumia category zote zilizopo, alafu ataweza kumpigia kura au kumnominate content creator au creator anayemwona yeye anafaa.
Mukwa ni mkurugenzi wa idara ya maendeleo ya filamu kutoka Bodi ya Filamu Tanzania. Sisi kama Bodi ya Filamu na Michezo ya Kuigiza tunafurahishwa tunapoona wadau wanajitokeza na kutengeneza platform kama hizi kwa ajili ya kuongeza ushindani, lakini ubunifu, kwa sababu utakapotambua thamani ya ile maudhui mtu anayoyatengeneza kwa jamii, basi unamuongezea pia na yeye thamani katika jamii, hasa katika kupata opportunities mbalimbali za kazi, kwa sababu mtu atakayeshinda katika awards hizi definitely itamuongezea mileage ndani hata na nje ya Tanzania. Kwa hivyo ni kitu ambacho nawapongeza sana kwa wazo hili zuri, na sisi kama serikali tunaosimamia eneo hili hasa picha jongevu, content creators wote ni wakati muhimu sasa muwe rasmi, kwa sababu unajua unapofanya kazi alafu haujarasimishwa, serikali haikutambui, hata unachokifanya kinakuwa ni kama unajificha ficha.
Naitwa Abel Ndaga, ni afisa sanaa mwandamizi kutoka Baraza la Sanaa Taifa BASATA. Wasihi sasa hawa watengeneza maudhui kwenye hiyo mitandao ya kijamii watumie daraja hili au jukwaa hili la Tanzania Creators Awards kuhakikisha wanatengeneza maudhui ambayo yanazingatia maadili, yale ambayo yanatufundisha mila na desturi zetu kama Watanzania. Vile ambavyo tunaviona havina faida kwenye jamii yetu, basi tusivione kwenye hiyo mitandao ya kijamii. Kwa hiyo ni wasihi wale wote ambao watashiriki, tutahakikisha ni wale ambao maudhui yao ambao yapo kwenye hizo majukwaa mbalimbali yamezingatia maadili.